Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa baraka na kwa mema mengi ambayo tunaendelea kupata kutoka kwa mikono za Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, Mungu anatenda na anatenda kabisa katika kiwango kikubwa kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya kwanza mstari wa 8 hadi 19. Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. La sivyo, kama vita vikitokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Basi Wamisri wakawateua wanyapara wawasimamie Waisraeli na kuwatesa kwa kazi ngumu. Waisraeli wakafanya kazi ya kumjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithomu na Ramesesi. Lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Hivyo Wamisri wakamwogopa sana watu wa Israeli. Basi Wamisri wakawatumikisha Waisraeli kikatili, wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kufyatua matofali na kazi zote za shambani. Katika kazi hizo zote Waisraeli walitumikishwa kwa ukatili. Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri Shifra na Pua, ambao waliwahudumia wanawake wa Ibrania, mnapowahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume, muueni, lakini ikiwa ni wa kike, mwacheni aishi. Lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu, hawakufanya kama walivyoamriwa na mfalme wa Misri, bali waliwaacha watoto wa kiume wa Waisraeli waishi. Basi mfalme wa Misri akawaita wakunga hao, akawauliza, kwa nini mmefanya hivyo? Mbona mmewaacha watoto wa kiume waishi? Wao wakamjibu Farao, wanawake wa Waebrania si sawa na wanawake wa Misri. Wao ni hodari, kabla mkunga hajafika, wao huwa wamekwisha jifungua. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu, kuna mateso, kuna mambo watu wanatufanyia wakidhani kwamba wakitufanyia hivyo tutaisha, tutapungua, hatutaongezeka. Lakini the more wanatutesa, the more wanatufanyia mambo mabaya, ndio the more tunaendelea kuongezeka na kubarikiwa, kwa sababu tayari Mungu alishatamka maneno ya kuongezeka, alishatamka neno la baraka juu ya maisha yetu kwamba tunaenda kuongezeka. Amina. Tunaenda kuongezeka, tunaenda kubarikiwa. Kwa hivyo hila za watu, maneno za watu za kufikiria kwamba wanatutesa, za kufikiria kwamba wanatufanyia mambo mabaya, tunawatangazia kwamba wanapoteza muda, wanapoteza wakati, kwa sababu Mungu ataendelea kutubariki, Mungu ataendelea kutufanya tuongezeke. Baraka ambazo Mungu ashatamka juu ya maisha yetu zitaendelea. Amen, zitaendelea. Ndio maana hata wakikuweka mahali ambapo wanafikiria hautabarikiwa, Wanafikiria utabarikiwa, utabarikiwa. Kuna wakati mtu duka lake lilikuwa mjini, kwa sababu ya wivu za watu wakaona anapata wateja kwa sababu yuko mjini, wakamtoa hapo, wakamwekea vizingizio sijui nini, au ni barabara sijui nini napita hapa, wakamtoa hapo, ikabidi apeleke duka mahali pengine ambapo hata sio karibu na mji. Na pia sasa huko kukawa kukubwa, huko tena watu walikuwa wanatoka huko mji wanamfuata, kwa sababu tayari ako na neema ya kuongezeka. Amina, tayari ako na neema ya kuongezeka. Kwa hivyo unapopata watu wanakufanyia vitu vibaya ili usiongezeke, wewe usijali na wao, usihangaike na wao, kwa sababu the more wanakufanyia vitu kama hizo, the more Mungu anaendelea kukuongeza, the more unaendelea kupata baraka, and the more unaendelea kupata mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Israeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Watakupangia mabaya, watakufanyia mabaya, watafanya sijui nini, lakini wewe utazidi kuongezeka na utazidi kuongezeka kabisa. Hautarudi nyuma. Utazidi kuongezeka na utazidi kuongezeka zaidi. Watang'ang'ana na wewe, hawatakuweza, kwa sababu Mungu amekuwekea special grace, neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Alafu pia wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na taifa teule, niliwaambia, mtu mteule, taifa teule halichezewi. Tayari wako na, wamebeba the divine purpose, wamebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Usicheze na mtu ambaye amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Usicheze na mtu ambaye amebeba nini? Kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kusudi lake Mwenyezi Mungu lazima litimie. Kusudi lake Mwenyezi Mungu lazima lifanye nini? Litimie katika maisha yake. Hauwezi ukazima kusudi la Mungu ndani ya mtu yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi. Ndio maana watu wanapoteza muda waking'ang'ana na sisi kutuharibia maisha, pengine kukuweka mahali ambapo wanafikiria ni pagumu, na unapata Mungu amefungua njia. Tayari Mungu amefungua njia. Mungu ameweka baraka na ameweka mema mengi yake katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutuongoza. Mungu aendelee kutulinda. Mungu aendelee kujibu maombi yetu ya kila siku. Tunaposali, tunapomlilia Mungu, jamani, Mungu sikia sala zetu, Mungu sikia maombi yetu. Kwa hivyo wanaotufanya mabaya watufanye tu, wanaotutakia mabaya watutakie tu, lakini nawatangazia kwamba wanapoteza wakati wao, wanapoteza muda wao, kwa sababu mimi na wewe tu taifa lake Mwenyezi Mungu. Tu taifa lake Mwenyezi Mungu. Na taifa lake Mwenyezi Mungu halichezewi. Tumsifu Yesu Kristo. Taifa lake Mwenyezi Mungu alifanya nini? Halichezewi. Huwezi ukachezea taifa lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi ukachezea taifa lake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo Tunaambia basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Jamani, huwa nasema julikana kwa Mwenyezi Mungu ambaye habadiliki, ambaye huwezi sema Mungu atakuwako alafu akose kukuweko. Hapana, God is there. Mungu yuko kila wakati. Mungu yuko kila wakati. Kwa sababu Mungu yuko kila wakati, atakutetea, atatutetea. Atatutetea sisi wote. Tumtumainie Mungu. Tumsadiki Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu na tumsadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtumainie Mungu na tumsadiki Mwenyezi Mungu, atatenda. Usiweke imani yako kwa mtu. Eka imani yako, matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu mfalme naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Kuna watu wanakutazama, wanasema wanaona jinsi umebarikiwa, inawasumbua. Wanaona jinsi unazidi kuongezeka, inawasumbua. Lakini wewe usijali. Sasa wanapoona umebarikiwa, kazi yao ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanapoona umebarikiwa, wanapoona uko na kitu katika mikono, wanasema lazima tutafute hila, tutafute mbinu ya kukuzuia usiongezeke, usiendelee kubarikiwa. Maana wao wanapoona ukibarikiwa wanaumia, hawataki ubarikiwe. Hawataki ubarikiwe. Wanataka stori zako ziishie tu hapo. Kuna watu hawezi stahimili kuona wewe ukibarikiwa, ukiongezeka. Inawasumbua. Inawasumbua. Wanapoona unaongezeka, inafanya nini? Inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Na kazi yao ni kutafuta hila, kutafuta mbinu za kufanya usiongezeke. Watu wengi wanatafuta tusiongezeke. Wataenda kwenye ofisi zetu, wataenda kwenye wakubwa wetu. Wakisikia unapewa promotion, unapewa ofisi fulani, wanang'ang'ana, wanaweka mtu wao.
Wakisikia unapewa ofisi, wanang'ang'ana waeke mtu wao ama wajieke wenyewe. Watatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba usiongezeke, lakini hawataweza. Mungu ashasema kwamba unaenda kuongezeka. Kwa hivyo hila zao hazitafanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana watu unaona wanang'ang'ana kwa njia moja nyingine kuzuia tusiongezeke, lakini wanashangaa sisi bado tunaongezeka. Wanashangaa sisi bado tunafanya nini? Tunaongezeka. Wanang'ang'ana, lakini sisi bado tunafanya nini? Tunaongezeka. Basi Wamisri wakawateua wanyapara wawasimamie Waisraeli na kuwatesa kwa kazi ngumu. Kuna watu wamepewa ile jukumu la kututesa, la kufanya maisha yetu kuwa magumu, ila Mungu anaenda kututetea, ila Mungu anaenda kutupigania. Watatumia hila zao tusiongezeke, lakini kwa sababu ni Mungu ametaka tuongezeke, hawatatuzuia hiyo neema ya kuongezeka ndani yetu, tutaongezeka tu. Sasa wanyapara walifanyisha Waisraeli kazi ngumu ya kumjengea Farao miji na kuweka akiba Pithomu na Ramesesi. Waliwafanyisha kazi ngumu kuwekea akiba, watengeneze mali. Kuna watu wanatutumia, wanataka kututumia, yani mali ambayo tunatengeneza badala ya ikuje kwetu inaenda kwao. Ajenda yao kuu ni kwamba tusiongezeke. Ajenda yao kuu ni kwamba tusiongezeke. Mungu atusaidie, hata wakitufanyia nini tuongezeke tu, hata wakituzuia namna gani, sisi tutazidi kuongezeka, maana tayari tuko na hiyo neema ya kuongezeka, tutatengeneza faida. Yaani mbinu zao zote ambazo watakuwa wanatumia kwetu, wanaziweka kwetu ili tusiongezeke, hazitalezaa matunda. Tutazidi kuongezeka na kuongezeka kabisa. Amina. Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha. Mungu anaenda kutenda, lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Na waombeni neema kwamba kadiri watu wanapofanya mambo yako kuwa magumu ndivyo inavyokuwa rahisi na unaendelea kuongezeka, na watakuona ukienda juu. Amina. Watakuona ukienda juu, watakuona ukiongezeka, watakuona ukifanya nini? Ukiongezeka. Naombeeni nyinyi nyote hiyo neema ya kuongezeka, tuongezeke na tuongezeke kabisa. Amina. Yaani watafanya chochote, Watakutesa, wataficha faili yako, watakuweka mahali pagumu, watakuweka hata kwenye desert, lakini bado utanawiri. Mbinu zao zote za kukufanya uteseke, za kukutesa usiongezeke, hazitazaa matunda. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hivyo Wamisri wakawaogopa sana watu wa Israeli. Waliogopa kwa nini? Kwamba kadiri wanavyowafanyia wanavyowatesa, nao wanazidi kufanya nini? Kuongezeka. Yaani unafanyia mtu vitu vibaya asiongezeke, na unashangaa anafanya nini? Anaongezeka. Huyo ni Mungu. Huyo ni nani? Ni Mungu. Huyo ni Mungu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Watufanyie chenye wanataka kufanya, lakini haitazuia neema ya kuongezeka ndani mwetu. Tutazidi kuongezeka na tutazidi kuongezeka na tutazidi kuongezeka, tutaongezeka na tuongezeke kabisa. Watu tutaogopa. Je, unajua watu wamewahi kufanyia vitu vibaya, lakini wanashangaa ulipitaje? Walikuwekea hata kesi kwa mkubwa, lakini ukapita, ukashinda. Walikufanyia sijui nini, ukaisha, ikamalizika. Walikufanyia nini, kila chochote ambacho ulikuwa nakuwekea, ulikuwa nakimaliza. Ujue unashangaza watu. Umewashangaza watu kabisa. Mbinu zao zote hazijafanya kazi. Mbinu zao zote hazijafanya nini? Kazi. Kuna watu wanatuogopa, wanatushangaa inakuwaje, lakini bado wanaendelea kufanya nini? Kututesa, wakitarajia kwamba watashinda, lakini mimi nawaambia hawatashinda, watashindwa. Basi Wamisri wakawatumikisha Waisraeli kikatili, wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kufyatua matofali na kazi zote za shambani. Katika kazi hizo zote Waisraeli walitumikishwa kwa ukatili. Sasa unaona wanazidi kuwatumikisha kazi ngumu, wanazidi kuwafanyisha kazi ngumu ili wasiongezeke. Ili wasiongezeke. Mkae mkijua neema ya kuongezeka iko ndani yetu, na tayari Mungu amesema tutaongezeka. Kwa hivyo hata mbinu zenyu zote ambazo mnatumia hazitafanya chochote. Mtatumia uchawi, mtatumia nguvu za giza, mtatumia your power of connection, utatumia pesa zako, utatumia ofisi yako, lakini nakuhakikishia kwamba kwa sababu Mungu amesema tuongezeke, wewe ni nani useme tusiongezeke? Hautafaulu. Hautafaulu. Sisi katika jina takatifu la Kristo tutaendelea fanya nini? Kuongezeka. Mtatumia ukatili wowote, aina yote ya ukatili juu yetu, lakini hamtatuweza. Kwa hivyo watu wanakaa chini na kupanga mavitu zao na kutufanyia vitu vibaya, lakini Mungu ambaye tunamtumainia, lakini Mungu ambaye ashasema tunaenda kuongezeka, mwanadamu haezi zuia.
Mwanadamu haezi zuia. Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga, hasa wakaona hawawezi, wakaingilia hata kule ambako wamama wanaenda kujifungua, wanaenda kuzaa. Wanaambia wakizaa mvulana waue, kama ni msichana waache, kwa sababu wanajua msichana ataoleka kwa Wamisri na atakuwa Mumisri kwa sababu ya ndoa. Lakini hao vijana lazima tupambane na wao. Tumsifu Yesu Kristo. Mbinu zao zote za kuzuia, za kikatili, za kuzuia Waisraeli wasiongezeke hazikuzaa matunda. Na walienda kwa wakunga ambao wanamcha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba watu ambao wako na nia mbaya juu yetu, yeyote ambao watamuongelesha awe mtu ambaye anamcha Mungu, ambaye anamheshimu Mungu, asije akakubaliana na mambo yao. Wakiwaambia watufanyie mambo ya sumu, watufanyie mambo ya kikatili, mambo ya nini. Hata ukienda kwa mganga ama mchawi atufanyie kitu chochote kibao, upate ni mtu ambaye ako na hofu ya Mungu. Mungu hatakubali mambo kama mimi, kwa sababu namcha Mungu sitafanya, asifanye vitu kama hizo. Na waendelee kutunza, na waendelee kutunza uhai, na mambo mengi ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata wakunga hawakukubaliana na huyo mfalme, na hawakufanya jinsi alivyotaka wafanye. Naomba Mungu atulinde. Naomba Mungu hiyo neema ambayo ameweka ndani yetu ya kuongezeka isisumbuliwe na mtu yeyote. Sisi tuzidi kuongezeka na tuongezeke kabisa. Mungu tu atulinde, atupe amani na atupe nguvu ya kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Na vile Mungu amesema tuongezeke, na kweli tukaongezeke. Mwanadamu yeyote asije akazuia hiyo neema ya kuongezeka ndani mwetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Tunapokuitisha unafungua njia. Tunapokuitisha unatutetea. Mungu, wewe ulituumba na neema ya kuongezeka. Ili tuweze kuongezeka na kuongezeka kabisa katika maisha yetu na katika hali zetu zote. Kuna wale ambao tunapoongezeka wanasikia vibaya, wanatusikilia wivu na wanatufanyia vitu ambavyo sio. Naanza kukataa na kuharibu hizo vitu zote. Mungu, neema ya kuongezeka ndani yetu ikafanya kazi. Tukaongezeke kifedha, kiimani, huduma, tuongezeke katika kila jambo, mali katika mikono, the grace of multiplication, tuongezeke. Hakuna mtu anaenda kuzuia hizo baraka. Chochote, mbinu zao zote, Mungu sikubali zifanye kazi. Sisi tuongezeke, tuendelee kupata baraka na tuendelee kupata mema kutoka kwa hatari ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanye kazi. Kutana pia na mahitaji yetu mengine. Tupe ulinzi kazini, kwenye huduma, biashara na kwa kazi ambayo tunafanya.
Tupe favor, kibali chako. Tenda na tenda kabisa. Tunakataa mabaya na kuomba njia zifunguke. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu izidi kutendeka. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Na Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwakinga na mbato shetani. Mubarikiwe na kweli muongezeke. Hakuna mtu atazuia hiyo neema ya kuongezeka katika mikononi mwako. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.